Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV, karibu katika kipindi cha Jinsi na Jinsia, kipindi ambacho kinaongelea mambo mengi yanayohusiana na jamii inayotuzunguka hususan katika masuala ya mahusiano. Na katika kipindi hiki tunapata kujadili mada mbalimbali, na siku ya leo tunayo mada mahali hapa, lakini kabla sijaweza kusema mada ya siku ya leo, nichukue nafasi hii kuwakaribisha wenzangu, tukianzia upande wa kulia.
Official Japan.
Mkolea mweusi.
Beatrice Mwijage.
Na mimi ninayeongozea kipindi hiki ni Simba Jike, tuungane pamoja. Mada ya siku ya leo inasema kuwa, je, ni sahihi kumsifia ex wako kwa mpenzi wako baada ya kugombana au kupishana? Na kwa kwanza kabisa naomba nianzie upande wangu wa kushoto kwa Madam Bea, karibu.
Mimi naweza nikasema kwamba ni sahihi. Kwa sababu gani nasema ni sahihi? Kwa sababu unapomsifia ex ni kama unamkumbusha, kujaribu kumkumbusha majukumu yake mpenzi wako ambaye unaye kwa sasa hivi. Kuna baadhi ya watu wanakuwa wakiishi na wapenzi wao kwa mazoea. Kwa hiyo mfano labda ulimwambia kwamba mimi nataka ukiwa labda unatoka chooni, kama choo ni cha kukalia, wewe unafunika nini? Wewe unafunika kile choo, si ndio? Umemwambia hivyo sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, bado anarudia, ni kama sasa unaona kama ni dharau. Sasa mara nyingi umekuta labda amesafisha lakini ameacha hajafunika, lazima unaweza kumwambia mbona hujafunika, na kila siku nakwambia, yani angekuwa yani ex wangu hapa alikuwa ananisikiliza, yani unakuta ameshafunika, yani hata ilikuwa inisumbui, ilikuwa nikiongea ni one au mara mbili tu ameshanielewa na anafunika hiyo kitu. Yani bora hata ungekuwa kama yeye, maana ni maudhi madogo madogo, lakini sometimes yanakuwa yanaingia moyoni sana. Yaani unaona kama anakudharau kuanza kurudia mambo ambayo
Lakini kwa ishara hiyo hauoneshi kwamba unakuwa kama unajutia, labda unakuwa unajutia jutia fulani hivi.
No, no, sijutii. Ex wangu alikosa baadhi ya vitu ndio maana tukaachana. Sawa, najaribu tu kumkumbusha afanye vitu ambavyo ni vizuri. Ni katika kupalilia penzi na mrekebisha.
Yaani kwa nini sasa, yani kwa nini yani umkumbushe kupitia mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine alishaonekana hakufai kwenye maisha yako?
Yani unamkumbusha mtu. Yeah.
Maybe it will hit him hard. Ajaribu kuelewa ni nini ninataka. Mara
Kwa nini siwe kupitia mfano wa mtu mwingine ambaye unaamini kwamba ni mtu mwema ama mbora kwako, na upitie kwa mfano wa mtu ambaye hakufai kwenye maisha yako hadi umeachana naye?
Exactly, exactly. Exactly. Kaka Mkorea, mi nakwambia Beatrice, wewe hujui wanaume vizuri. Yaani hakuna kitu kibaya kama wanawake sisi tunachokikosea, kumsifia ex wako ukiwa na boyfriend wako. Hakuna kitu wanaume wapendi kama hicho. Yaani ukitaka mapenzi yenu yasisurvive huko mbele, msifike sehemu yote, sifia ex.
Maya anaona kama umemdharau hivi.
mimi kama
Nakuacha tu.
Yaani wewe msifie ex.
unafanya mambo, kama mimi nakwambia usifanye jambo fulani na tunaelewana. Mfano nimeshakwambia kwamba mimi sipendi kwenda beach labda za Kigamboni, labda zinanuka samaki. Sawa? Si mara moja labda basi twende beach hata Coco kuko kuzuri, lakini mawazo yako yameng'ang'ania tu beach za Kigamboni. Nasema ni angekuwa fulani, yani hata Coco Beach tungeshaenda.
Sasa
Yaani sasa,
Lazima nikukumbushe kwa sababu natumia akili nyingi kuweza kuambia hicho sitaki mara nyingi mara tatu.
mimi nacho
Lazima nikwambie hicho kupitia ex ili kikuume na wewe ujisikie kumbe amekasirika.
sasa hapo ujengi unabomoa Beatrice. Kwa sababu gani? Mwanaume hakuna kitu mwanaume anachukia kama mfano umeenda place afu kamwambia by the way hapa nishai kujaga na ex wangu. Yule mwanaume hawezi kuonyesha kwenye uso, react kwenye uso eti kwamba amejam. Yule mwanaume anaumia kwenye roho na anaendelea kukuweka ex kwenye moyo wake, lakini anaumia sana. Yaani unamsifia hii hoteli tushailala hapa na ex wangu. Hii chakula nishaikula na ex wangu.
yaani
Hii swimming pool nishai kwenda kuswim na boyfriend
Hapana, mimi sasa hapo
kama mimi nakuacha na nauli sikupi.
ex wangu.
hapana, hapo je anakosea. Tumesema ukigombana naye, unapojaribu kumrekebisha jambo. Ninapoenda kwenye hoteli nikaanza kumwambia hii hoteli nishawahi lala na ex wangu, sijagombana naye, siwezi kumwambia straight hivyo. Lakini mfano tumeenda hii hoteli nikamwambia ile mfano tumepanga labda tutoke, nikamwambia kwamba tuenda pale, hapana, ile hoteli mimi nishawahi kwenda sikupendezwa napo, sawa, mara ya kwanza. The next day tena anataka tuende next week, anataka tuende sehemu hiyo hiyo. Ngambia no, pale nishagaenda na ex wangu na vitu vyakula nilivyovipata pale havikuwa bora. Yaani ni kama msisitizo kwamba it's a place ambayo siipendi.
Kwa Mr. Mkorea wewe huoni kama hii hapa ni dharau? Kwa sababu mimi naona kama ni dharau, na wewe sasa ndo ambaye unawakilisha sasa hao wanaume kwamba sasa wewe unaanza kupewa sifa za ex wangu. Unajua mimi mwanaume wangu alikuwa hata anifanyie hivi. Maana huoni kama vile anakuwa anakuoneshea mapungufu ulionayo kwa yule ex wake ambaye aliachana naye. Wewe unasemaje?
Yaani sio dharau peke yake. Kwa mtazamo mmoja naweza nikasema, nikatumia lugha nyepesi, kama ni mwanamke ama ni mwanaume anayemsifia ex wake kwa mpenzi wake mpya eti kisa amegombana naye, naweza nikatumia lugha nyepesi kwamba huyu mtu hajitambui, kwa sababu unapofikia hatua ya kuachana na mtu ambaye tayari ulishashare naye kimwili, ina maana hiyo ni hatua ngumu sana. Maana yake ni kwamba umejaribu kudiskasi mara kadhaa, umejaribu kutafuta njia ya kumweka sawa kwenye njia yako, lakini hakuwa. So ukafanya maamuzi ya kusema by the way, hebu nimpishe aendelee na maisha the way ambavyo anavyotaka. Unapokuja kumtolea mfano kwa mtu mwingine, yani kwa lugha nyepesi wewe hujielewi. Yani unatoaje mfano kwa mtu ambaye hakufai? Yani ni si chochote si lolote, kwa sababu kama alikuwa ana vitu vya msingi, ana vitu vizuri, ana vitu bora zaidi ya kwangu, kwa nini uachane na yeye uje kwangu ambayo mimi sina hivyo vitu? Umeniambia mara ya kwanza sijakusikia, mara ya pili sikusikia, mara ya tatu sijakusikia. Sawa, yani sijakufuata yani. Unanitolea mfano na ex wako ambao yeye ulishaachana naye. Mimi hata kama nina mapungufu hayo ambayo sikusikilizi, but still uko na mimi. Bado uko na mimi. Yule ulishaachana naye. Nani mbora kati ya mimi na yule?
La. Lakini Beatrice anasema anakuwa kama anakukumbusha, yamkini unakuwa
Yes.
Ananikumbusha nini?
kama umesahau sahau hivi.
Yaani kwa nini asinikumbushe basi akanitolea mfano hata babake?
Wanaharibu. Ndio maana mnaachika, mnaharibu, ndio maana
Kwa sababu wewe ni mapenzi, nataka hapana, nataka alafu jamani tujue kitu kimoja kwamba ex, mtu anaitwa ex sio kila mtu kwamba mmegombana, wengine ni familia, huenda mlienda tu wazazi wako wakasema si ile kabila hatulipendi, ukaachana nayo. Kwa hiyo
Ndio nakuja hapo.
Sawa.
usichukulie kila ex ni ex mbaya, hapana.
Sawa.
Zipo sababu za kufanya amekuwa ex, lakini haimaanishi kwamba yapo mabaya ambayo nilifanya nikamwacha, mengi mengine tu ni ya kibinadamu.
na sikiliza. Bichi sikiliza. Bichi sikiliza, ex, ukiambiwa ex, futa kumbukumbu yote kuhusu ya mahusiano. Kama mnabaki mbaki kuwa marafiki, lakini futa kumbukumbu ya mahusiano yote.
Manake unapoanza mahusiano na
Mimi sina urafiki na ex, sawa?
Kwa nini?
Lakini sina, kwa sababu ni ex, sina urafiki naye. Sizungumzi kwamba nataka kuwa rafiki naye, hapana, sina urafiki na ex. Lakini ninapokuambia wewe mpenzi wangu mpya kwamba jamani, labda umekuwa na uzito mkubwa na kushauri fanya mazoezi, jaribu ku maintain, it's healthy.
Ndio nishirikishe na ex wako.
Sawa, nimekwambia hivyo mara mbili mara tatu kwa sababu nakupenda, nataka mahusiano yetu yakue, yawe na afya.
Sumwache mtafute mwingine. Je.
Kwa hiyo ninapokuambia basi fanya mazoezi mara mbili mara tatu.
Kama tatizo la kuvunjika.
Yeye mbona sasa kama huyu ananidharau, ananionaje namwambia afanye mazoezi? Wewe yani bora hata ex wangu, yani alikuwa anafanya mazoezi hata tunakimbia wote na nini hivyo.
Sasa kama unataka kuwa na mimi, unajaribu kunitengeneza ili uwe na mimi.
Unaharibu.
Yani anajaribu
Wakati huo kile unachonifunza ex wako alikuwa nacho. Kwa nini uliachana naye?
Yani anajaribu kukutengeneza uwe kama
Ndio nimekupa circumstances ambazo zinaweza zikafanya mtu akawa ex. Mfano wazazi wako walikwambia kabila fulani sio hutaki uwe nalo, ndio boyfriend wako, unafanyaje? Mnaachana, sawa?
Turudi kwenye uhalisia. We una ex?
Ex naye
Mliachana kwa staili gani?
dini.
Dini ndio zilizoachanisha. Tunarudi hapo hapo sasa. Wakati mnatafutana, yani mnatongozana, mlikuwa hamjui kwamba dini zenu tofauti.
Tulikuwa tunajua na tulikuwa tumeshapanga ni jinsi gani tuta handle the situation. Yes.
Then baadaye handling ikaendaje?
Sasa baadaye familia ikaleta vikwazo. Sasa na yeye baada ya familia kusema sasa na yeye ikabidi sasa anakuwa kama sijui, nafikiri kuna baadhi ya watu walimshauri wanaume. Wanaume huwa hampendi kufuata dini ya mwanamke. Kwambia kama wazazi wako wametulia yangu bwana achana naye, haiwezekani, huwezi kubadilisha ukamfuata mwanamke hata kama
wanasema mwanamke ana dini.
Tangu hapo mwanaume ndo kiongozi, unamfuataje mwanamke?
umempenda na nini. Umeona eh? Kwa sasa na mimi ghafla tu naye akasema siwezi kubadilisha dini, siwezi kuacha ndoa za mitara, akakataa. Like akawa ni mtu wa tofauti, unaona kwamba alipata msukumo kutoka eneo fulani, sawa? Hiyo nikaacha. Kwa hiyo nishajua mimi siwezi kutafuta boyfriend ambaye ni wa dini tofauti na ya kwangu. Sawa? Tuendane hivyo labda kidhehebu na nini.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba umeachana na boyfriend mmoja tu, tofauti ya dini mmoja tu tangu umeanza nani?
Ameachana na maex 10.
Nakupa sababu kubwa, nimekujibu swali uliloniuliza ilikuwa ni dini, sawa?
Hapo umenipa sababu ya mmoja.
Huyo ni mmoja.
Ehe, dini. Nyingine sababu ya kutokuwa, niseme kwamba alikuwa hajakuwa, yani ni kama mtu unakuta mtu ana labda ana miaka 30, 31 lakini anafanya vitu vya kitoto.
Vya kitoto. Hapo hapo usisonge mbele, hajakuwa.
Yes.
Then unakuja unamtolea mfano mtu aliyekuwa, unamfananisha na mtu asiyekuwa.
Ehe, niseme hajakuwa. Ehe.
Ina make sense?
Yes, I was like, yani na wewe mbona unaonekana kama mwanaume ambaye hujiamini? Yani unafanya vitu vya kitoto alafu unarudia rudia. Mfano yani ex wangu kama hapa yani angeshanifundisha kitu fulani.
Sasa kwa
Yule yule ambaye hajakuwa yule alikuwa anafanya
okay.
Hapana.
vitu vya kitotototo yule yule.
Hapana.
We are talking kuhusu ex, sawa? Umesema ex ule wachana naye mwingine, ngoja.
Okay, ex wangu niliachana naye ilikuwa ni mambo ya dini.
Alikuwa ni mtu mzima lakini ana utoto.
Ah ah.
Yani ulisema kwamba hajakuwa.
Oh, umenielewa vibaya. Ex wangu wa kwanza aliachana kwa sababu ya dini, lakini alikuwa anakuwa na amejielewa.
Tuachane naye wa pili.
Nikaja kwa wa pili ambaye ni mtu mzima lakini mambo yake ya kitoto.
Yes, ndio nikakutolea mfano hapo.
Kwa hiyo ninapokuwa namrekebisha awe ana sense kama yule mwingine wa kwanza.
Mimi simzungumzii huyo still ex, namzungumzia huyo ex, namzungumzia sasa.
Haya, zungumzia watatu.
Leo hii unakuja kutolea mfano kwa mtu ambaye uko naye, unamtolea mfano na ex ambaye mwenyewe ulijua kwamba ana utoto kichwani mwake.
Okay.
Do you think uko sahihi?
Nitamtolea vitu kwa mifano kwa vitu ambavyo mimi nilipenda kwa huyo ex ambaye alikuwa na utoto ndani yake.
Embu G tumuulize sasa kwa upande
Vipo vitu nilivipenda.
Vya utoto wake.
wake, sawa? Hilo swali tuligeuze kwa upande wake.
Japo anavyo, lakini kuna vitu nilivipenda.
Subiri, subiri tukuulize. Na tutakuvaa kwanza.
Namsikiliza tu Beatrice hapa.
Wewe Beatrice, wewe hapo mfano upo, tunatolea mfano sasa, upo na mtu wako.
Namsikiliza anavyoongea utukwada hapa.
Sawa? Ila ndio umegombana. Alafu baadaye akwambie, unajua bora hata yule mwanamke wangu niliyekuwa naye alikuwa na sifa hizi na hizi na hizi, na wewe ulikuwa naye.
Utajisikiaje?
Hivi wewe unahisi utaona kama
Utajisikiaje?
Mimi
alikuwa anakusaidia, utaona kama
Au anakukashifu?
yes, mimi si mind kwa sababu kama unataka kunirekebisha angle fulani mimi nakubali.
Huyu binti anatudanganya.
Mfano, labda unaniambia yani unavyopika wali wako jaribu basi kubadilisha. Kila siku naunguza, kila siku naunguza. Kwa nini mtu asikasirike?
Hata siku moja Beatrice, hata kama boyfriend wako anakuuliza eti anakwambia ni nini kilichokufanya uachane na ex wako, usiwahi kumjibu. Akikuuliza chochote kuhusu ex wako usimjibu, maana ukimjibu ye anavyokuuliza vile ana maana yake na anaviweka akilini, ana kwa nini huyu aliachana na ex wake, kitu gani kilimfanya. Kwa hiyo anaendelea kuchanganua mambo. Kwa hiyo hata kama alikuwa anakuchukulia wife material, lazima atakupiga ex, hata kuchukulia wife material.
Naomba nikujibu.
Sikiliza nikwambie, siku zote kwenye mahusiano usihadisie mahusiano yako ya nyuma.
Sikiza nikwambie G.
Na mkigombana na ngoja.
Sijasema hapana, sijasema nazungumzia mahusiano yangu ya nyuma.
Na mkigombana na boyfriend wako,
Sawa? Tumekutana na boyfriend hapa, mvulana watu amenipenda, yes, tumependana sawa. Mimi nikianza kukutolea mifano ya ex nitakuwa nimekasirika. Kama nimekwambia jambo nimerudia zaidi ya mara tatu, ukiona nakueleza ujue nimekasirika.
na kama mwanaume, sikiliza.
No, wewe ndo
Sasa
Sikiliza nikwambie,
nisikilize.
hiyo
ngoja nisikilize.
Mimi mpaka nikukosea nakuwa nimekasirika ndo nitakwambia kuhusu kwamba na ex.
Mwanaume yeye
Sawa?
sasa hivyo kwa
Kwa nini? Ndio inabidi
okay.
ngoja Beatrice.
unisikize mpaka ndo narudia nasemaje?
Subiri.
Kama nimekutolea mfano wa ex manake umeniudhi, umenikera. Ndio nakutolea, sio kama ninakusimulia mambo nilikuwa na ex, hapana.
Sasa ngoja, ngoja. Ndio huyo boyfriend wako mgombane. Mkishagombana na huyo boyfriend wako, si mmegombana, akwambie yani wewe mwanamke, atakwambia yani wewe mwanamke mzembe kama nini, bora hata ex wangu alikuwa anajituma.
Kimeumana tayari.
Wewe utajisikiaje?
Fresh kama ameshanirekebisha mara kadhaa juu ya hilo jambo fresh, nitalichukua.
Hakuna kitu kama hicho.
Wewe ndio bana, ndio maana hambadiliki. Ndio maana mtu aingie mvulana anakupotezea. Yule hapo anakuja simulia ni girlfriend wangu wa zamani, nilikuwa nikimsema kidogo anakasirika, lakini nilikuwa nikisema na nyamaza, natulia, nalimeza,
Bana mpenzi mtazamaji.
Hakuna kitu kama hicho.
najitathmini. Ndio maana hambadiliki, mnaachwa hewani, hamtaki kubadilika, mnakuwa rigid, mawe mawe.
Na ndio maana mnaachika. Kwa sababu gani? Unajua nini?
Mkubali kubadilishwa na mkubali kujifunza.
Sio hivyo.
Sio kila ex alikuwa na mambo mabaya.
Beatrice amezoea utomboi. Beatrice amezoea utomboi.
Okay.
Si kila ex alikuwa na mambo mabaya.
Alafu Beatrice,
Mpende kujifunza.
Asante, asante, asante.
ex ni ex tu, ex itabaki kuwa
Asante.
Mpende
ex.
Tunaendelea kuwapa shukrani za dhati kabisa wewe mtazamaji ambao unaendelea kufuatilia kipindi hiki cha Jinsi na Jinsia.
kujifunza.
Kumbuka tu mada iliyoko hewani ni kwamba unafikiri ni sahihi kusimulia, yani kumsimulia mpenzi wako, yani zile sifa, kumpa sifa mpenzi wako tu kwa sababu umepishana, eti kwa sababu mmepishana, yani unafanya kama unamuelekeza hivi. Kwa pointi ya Madam Beatrice hapa anasema kwamba anamkumbusha. Unafikiri wewe unasema nini kwa wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia sasa hivi? Kwa kushare comment yako unaweza kusubscribe kwenye account zetu za kijamii Facebook, Twitter na Instagram. Nikupe shukrani sana wewe unaendelea kutufuatilia ukiwa una drive, ukiwa bado uko ofisini kwako, ukiwa unafanya kitu chochote lakini unaendelea kufuatilia vipindi vyetu. Nikwambie tu kwamba umetisha sana. Usitoke kando ya TV yako, tunarudi.
Hii ni Jinsi na Jinsia.
Hello, kwa jina naitwa Azimu, ni muuzaji wa vipodozi aina zote. Ninatoa ushauri kulingana na urembo wa ngozi yako, pia ninatoa ushauri kulingana na urembo wa nywele zako. Ninapatikana Mapinga Shule stendi na namba ya simu ni 0672 87 33 80. Karibuni sana, na kama una rafiki yako ambaye amepata matatizo ya ngozi, amepata vipodozi ambavyo si bora, Tumepata vipodozi ambavyo vina kemikali ambazo ni viambata sumu kama hydroquinone, mercury, zebaki. Ninawakaribisha sana katika kuwapa ushauri ili tupate matokeo ambayo ni bora.
Nirudi kwa Mr. Mkorea. Sasa assume sasa ni wewe umelibeba hilo jukumu, umepishana na mpenzi wako, alafu anaanza kukuambia, anaanza yani kukuoneshea kwamba bora hata nilivyokuwa na mpenzi wangu mimi alikuwa ananijali. Wewe ulimnyima hela ya vocha, ukamwambia mimi mpenzi wangu sina, lakini kwa sababu hakutaka kukuamini kama hauna hiyo pesa, anaanza kukuambia bwana, mbona mimi nilivyokuwa na mpenzi wangu alikuwa nilikuwa nikimwambia hiki ananitendea kwa wakati, wewe hata unifanyie kwa wakati. Unaweza uka
Mi kwa upande wangu kitu cha kwanza nizungumze kwa wanawake ambao nilishawahi kukutana nao kimwili, yanamaanisha tulishakuwa kwenye mahusiano, wananifahamu.
Mm. Mm. Mm.
Miongoni mwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameninyima kwenye mahusiano ni uvumilivu wa vitu vya kipuzi.
Mm.
Mungu ananiona.
Mm.
Yaani siwezi kuvumilia.
Mm.
Kama uko na mimi then ukahisi ama ukaamini kwamba boyfriend wako ulioachana naye, ex wako ana ubora zaidi ya kwangu mimi, kwa nini uendelee kuwa na mimi?
Mm.
Nakupa ruhusa uendelee. Na maanisha na kuacha ili urudiane na huyo ex wako muendeleze maisha, kwa sababu unajua hamna kitu ambacho kinakera katika maisha kama kinyongo.
Arudi. Mhm. Mm.
Na kinyongo kinakaa pale ambapo hutoweza kuvuka siku ama kuvuka wiki au mwezi bila kukikumbuka iko kitu.
Mm.
Ndipo pale unakuta mtu ana kinyongo ambacho hakiwezi kutoka. Hii kauli kila nitakapoikumbuka itanitesa.
Yeah. Itakuwa inakuonyesha kwamba wewe ni dhaifu, yaani wewe ni dhaifu.
Yaani itaniumiza. I'm nothing mbele ya ex wake. Why niendelee kuwa naye?
Mm.
Nina kitu gani ambacho nitamfanyia?
Manake pia manake anakuwa anaonyesha kwamba kumbe bado anamkumbuka ex wake.
Bado yuko katika kichwa chake, bado yuko ndani ya moyo wake, still anamhitaji.
Mm.
Na ndio maana kwamba mimi si chochote si lolote kwake. Kwa nini niendelee kumng'ang'ania?
Mm. Mm.
Maana yake ni kwamba nang'ang'ania maradhi ya moyo ambayo kama sio leo kesho yataweza kuniumbua.
Mm. Umebeba mzigo usio.
Nisiyoweza.
Mhm.
Niko hivyo, nitamwacha. Tena simfichi. Kwa bahati nzuri mimi nina kitu kimoja kwenye mahusiano huwaga spendi, yani ile kwamba niko kwenye mahusiano alafu niachane na mtu yeye mwenyewe kwa kuhisi.
Mm.
Yaani kwamba kahisi tu kwamba huyu jamaa kama kabadilika hivi, sinaga iko kitu.
Mm.
Huwaga napenda mtu kumwambia ukweli.
Mm.
Hata kama tumeshafikia hatua fulani, nikishaona tu kwamba hapa njia hakuna hapa, huwa napenda kumwambia mtu ukweli, bana, hebu tusitishe hiki kitu.
Mm. Mm. Mm.
Hata kama ni mimi mkosa ama ni yeye mkosa.
Mm.
Lakini nikishaona kwamba hapa njia ninayoifikiria ama njia ninayoitafuta hapa njia hakuna, huwa napendaga kunyosha mikono. Kwa hiyo nikishaona ile hali kiukweli namwambia tu asante, samahani kama ni mimi ndo niliokosea, samahani, fanya mambo yako.
Mm. Sawa, nirudi kwa G, nirudi ngoja
Mi naomba niulize swali.
Unataka kumuuliza nani?
Nataka kukuuliza wewe.
utauliza baadaye. Utauliza baadaye, ngoja G tuendelee. G, nafikiri umemsikia vizuri Mr. Mkorea, anasema yeye kwa maamuzi yake anaweza akaachana naye. Lakini kumbuka huyo mpenzi ambaye ulikuwa unasimulia mapungufu ya ex wako, mmepishana tu, hamjataka kuachana. Unafikiri sasa iko sawa kweli kumwacha mpenzi wako pia kwa sababu yani amue tu, na wewe unaweza kufanya maamuzi kama anaweza kuyafanya Mkorea?
Ya, mimi naweza kufanya maamuzi kwa sababu mimi niko na wewe kwenye mahusiano.
Mm.
Iweje umsifie ex wako?
Yeah.
Yaani kwanza hiyo ni vita, vita moja kubwa sana.
Mm.
Unamsifiaje ex wako mbele yangu?
Mm.
Yaani mimi nitakuchukia kabisa, hata sintataka tena kuona sura yako. Na wewe pia utakuwa ex.
Mm.
Kama huyo mwingine alivyokuwa ex, na wewe pia utakuwa ex.
Unaongeza idadi.
Kwa hiyo mimi, hata mimi nikiwa na mahusiano yangu, mimi siwezi hata mwanaume aniulize vipi kuhusu ex wako, siwezi kumwambia chochote kuhusu ex wangu.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, siwezi kumwambia chochote kuhusu mahusiano yangu ya nyuma, kwa sababu najua yeye ni binadamu, anaumia.
Mm.
Kwa hiyo anaumia, kwa hiyo siwezi kufanya kumuumiza, sababu nampenda, siwezi kumuumiza.
Jamani tukumbuke.
Kwa hiyo kama listen, tulia, tulia binti, tulia binti. Binti tulia, hapa vita itatokea ugomvi.
Mm.
Tulia, tulia nimalize. Kwa sababu mimi najua huyu ninampenda, sitaki kumuumiza, siwezi kumwambia kuhusu mahusiano yangu ya nyuma.
Mm. Mm.
Na yeye kwa sababu maybe ananipenda, asiniambie mahusiano ya ex wake, kama alikuwa anamtreat vizuri, alikuwa na wana nini
Mm.
Ni yeye.
huko vizuri, mimi asiniambie.
Hivi mpaka kufika hatua kwamba ya wewe kuumia maanake umeona wivu, si ndio maanake?
Nitaumia kwa sababu nasikia wivu.
Yaani umeumia lakini kwa yani unakaa wivu fulani ndio
Yaani mimi wivu nasikia. Mimi sio ex tu, sikiliza, sio ex tu.
Ndio maana Sikiliza, nataka swali nimuulize kabla hajamalizia sentensi yake.
Kaa kimya.
Muulize, muulize.
Wewe ulize.
Ulize.
Kwenye kufanya tendo la ndoa, mfano hakuridhishi wa sasa hivi, sawa? Lakini ex wa zamani alikuwa vizuri kwenye.
Hapo mnauana.
Ninamwacha.
Sikiliza, sijauliza swali bado, sijauliza swali.
Namwacha.
Hakuridhishwa sasa hivi. Umemwambia si mara mbili si mara tatu, bwana basi kula vyakula vizuri au fanya mazoezi bwana, uimprove kwenye hiyo sekta. Si mara moja si mara mbili, hasikii. Siku mmegombana hajakuridhisha, mko kwenye kugombana, si ndio?
Kama asikii unamwacha.
Ndio mtaje ex wako.
Hapo mnaongelea kwenye kupishana, si ndio?
Ndio mtaje ex wako.
Ndio unaanza kutaja sasa. Kila siku nakwambia ni uimprove kwenye hii kitu. Yule japo alikuwa na mapungufu lakini alikuwa anaifikisha kileleni.
Binti, unatafuta
Sasa uende.
Imeisha hiyo.
kuuliwa.
Si ndio uende?
Alikuwa na mapungufu ambayo wewe haya
Ngoja, unatafuta
Ndio nakupa
mapungufu huna, unalo lile
kuuliwa.
uhuru uende, nakupa uhuru uende, uende ukarudie.
moja, ndio maana nakukompea naye.
Sio
Ndio
Manake hapo
hivyo.
nakupa uhuru nenda akakuridhishe.
Na hapo unatafuta kupigwa, unatafuta kupiga.
Mimi nakwambia.
atapigika. Hapo anapigika.
Utapigwa siku moja upasuliwe. Kwa sababu gani?
Hapo anapigika.
Mimi sio ex tu, mwanaume anihadisie story za ex. Unaanzaje kunihadisia story za sio ex tu.
Wewe sasa kama uimprove, kama uonyeshi kubadilika ni kufanyeje?
Hata mwanaume aje, listen. Tulia binti. Kaa kimya binti. Mimi hata mwana
Kama haubadiliki na kukompea, ukitaka nenda zako.
sikiliza binti. Ngoja, mimi hata sasa labda na date hapa Mkorea, ni boyfriend wangu. Aanze kukusifia wewe. Mimi nitapambana na nitamzaba kofi.
Kwa mfano lakini, kwa mfano. Oya, kwa mfano.
Yaani namzaba kofi.
Hiyo ni wewe, hiyo ni wewe ndio hutaki
Hiyo ni kwa mfano hiyo.
Huo
Yaani kwa mfano,
kurekebishwa.
ni mfano, huo ni mfano.
tuchukulie mfano.
Tuchukulie mfano, niseke nikakutwa makoti mtaani.
Huo ni mfano.
Unanihadisiaje mimi ni mchumba wako. Unanihadisiaje mambo ya mwanamke mwingine? Kwanza unaanzaje?
G, mfano.
Ama nikukute na mwanamke mwingine, unafanya nini?
Ngoja sasa nikupe mfano. Boyfriend wako wa sasa hivi anakuambia G, mimi sipendi unapokuwa unaondoka unarudi saa 6 usiku. Anajua kazi yako unayofanya, sawa? Boyfriend wako wa kwanza alikuwa ana respect sana. Jini labda anafanya kazi bank, kurudi kwake ni saa 3 saa 4 usiku.
Cha kufanya.
Yule alikuwa ana appreciate.
Beatrice, wherever it is, you can't compare mimi na boy na ex wako.
Elewa swa, elewa.
Yaani wherever it is, huwezi kunicompare mimi na ex
Elewa.
Sio kukwambia, anajaribu kukwambia kwamba jamani mbona hubadiliki?
wako. Unajaribu nini?
Yaani ni kama unakuwa umemkera. Kumbuka mko kwenye ugomvi, sio kwamba
Ni
Hapana.
ni reality yake.
compare na mtu mwingine yeyote, sio ex wako.
You see,
Sio ex.
Usiniletee mauzauza.
that's the best example ya kukuremind you, kwa sababu uko nafasi
Sio ex.
Uniremind nini?
ile ile aliyokuwepo yeye. Kumbuka ex naye alikuwa ni mpenzi kwa sababu ya mapungufu yaliyokuwepo,
Kwa nini uliachana naye?
Kwa
sawa?
Alikuacha kwa sababu wewe.
hiyo wewe kazi yako.
Lakini sio kwamba ex alikuwa na mapungufu tu, no, alikuwa pia na mapenzi, ndio maana alikuwa mpenzi wangu.
Alikuacha kwa sababu wewe. Sikiliza.
Sio kwamba alikuwa amejaa mapungufu, sawa?
Yaani huyu anachojaribu kufanya huyu amechukua chakula.
Alikuacha wewe kwa sababu na huyo ulimhadisia.
Haijalishi aliniacha au hakuniacha, inachoonyesha ni kwamba ex pia alikuwa ni mpenzi, sawa? Kwa hiyo kuna mapungufu ambayo alikuwa nayo ndio akasababisha tunaachana, sio akaniacha au nikamwacha, tukaachana, sawa?
Hiyo point ni sawa sana kuchukua chakula ukaenda kulia chooni, kwa sababu chooni nako ni sehemu vile vile.
Kwa hiyo ukipua chakula chooni kama hakuna sehemu ya kulia chooni kisafi hauli.
You are out of your mind.
Kaa tuliza akili
Ukalia chakula chooni.
Seriously?
binti. Kaa tuliza akili binti.
Yaani unachukua chakula sebuleni unaenda kulia chooni kwa sababu nako vile vile ni sehemu.
You people know you will never learn kama utakuwa unakasirika mtu akupenda fulani. Mfano, ulipokuwa unafeli darasani, mamako alikuwa kwambia mbona mtoto wa fulani anafaulu, unajisikiaje? Si unasoma kwa bidii ili uweze kufaulu.
It's not ex. It's not ex. Ex.
The same thing mtu anakupamba ili uweze kufanya
Tofautisha kwenye class na mapenzi.
Yaani ngoja nikwambie kitu.
vizuri.
Tofautisha.
Same thing.
Kwa hiyo
Beatrice, ngoja nikwambie kitu. Katika kitu ambacho kinauma kwenye mahusiano ni kama pale ambapo mtu wako uliokuwa naye vile ambavyo sometimes anavyovifanya, mnavyofanyiana mkiwa faragha, ukiwa unavihisi ama unaviona alikuwa anafanyiwa mtu mwingine ama anafanyiwa mtu mwingine. Na ndio maana unakuta maumivu ya kusalitiwa ni makubwa sana, kwa sababu na kuna baadhi ya watu wengine wanakwambia mimi bora nisijue. Unajua kwa sababu gani? The way unavyo feel wakati uko na mtu wako, unajaribu kuvuta hisia vile anavyofanyiwa, unavyofanyiwa wewe ndivyo anavyofanyiwa mwenzio. Maana yangu ni kwamba unapojaribu kumkumbusha ama kumkompea wewe na yeye, na sana unamkompea kwenye ubora, maana yake unamkumbusha kwamba vile vitu mnavyovifanya kwa faragha yeye alishavipata kwa ukubwa zaidi. Hata kama kwenye mindset ya kila mtu anajua kwamba ex wako ina maana ulishakutana naye kimwili, lakini kitendo cha kumdhihirishia kwamba alikuwa hivi inauma, yani inauma zaidi ya unavyofikiri.
Rafiki yangu, kama hukunikuta bikra, wewe jua tulikuwa tunafanya zaidi ya hayo.
Sawa. Hiyo ni sawa na sote tunajua, lakini sasa kile kitendo cha kumdhihirishia kwamba you are nothing zaidi ya ex wangu, I say, we mimi huwezi kubaki na mimi hata kama ingekuwa wewe ni mtu aina gani.
Mimi sijasema you are nothing. Naona hapa tuna, yani hatuelewani jambo dogo tu.
Kitendo cha kunikompea kwenye mapungufu yako na ubora wa ex wako ni sawa sawa na kuniambia mimi hamna kitu mbele yake.
Sijakukombea. Najaribu kukurekebisha. Najaribu kukurekebisha tu uende kwenye ile njia ambayo na mimi napenda.
Tafuta mfano mwingine, sio ex wangu.
Na kwa nini sasa, na kwa nini usubirie mkipishana au yani utolee mfano yule ex wako. Kwani usitolee mfano hata mtu mwingine?
Tafuta kwa mfano nini, mfano alitoa mfano wa kupika. Basi compare hata mfano mimi mwanaume sawa, mke wangu labda kaunguza chakula au hajui kupika. Basi ni compare hata na wanawake wengine. Lakini sio ex wangu. Ex wangu ilikuwa anapika vizuri. Nimrudishe basi aje apike.
Yeah, mrudishe.
Nikikukompea na wanawake wengine hautaumia.
Anakuambia mrudishe, anakuambia mrudishe.
Mrudishe aje apike.
Hautaumia kama ninavyotaka mimi.
Manake hapo,
Na nataka upate ile feeling ya kufanya ubadilike.
Hata hapo unaachika.
Sasa kama uko tayari kutaka kuniumiza kwa makusudi, that why inaona kwamba wewe sio sehemu ya maisha yangu, bora nikuache.
Unaachika.
Maana upo tayari siku nyingine kuniumiza kwa zaidi.
Hiyo ni kutokutaka mabadiliko tu.
Manake sasa hapo inakuwa utengenezi. Sawa? Unakuwa utengeneze, manake hapo unaharibu. Yaani kama ulikuwa unatakiwa usuluhishe ugomvi uishe, malize kwa amani, hapo unaamsha tena kitu kingine.
Hapo I wish. Na ukikutana na kichwa kibovu kama mimi ndio umeharibu kabisa.
Unapigika.
Kama ni mke kupiga sipigi. Actually mimi sina yani katika kitu ambacho namuombaga Mungu.
Sasa sio wewe. Sio wewe, yaani mtu mwingine anakupiga.
Kuna wengine kweli anakukaanga mabao. Sikufichi. Kuna mwingine anakukaanga mabao mpaka unashangaa.
Yaani ni kama vile umemuonesha upungufu fulani hivi, yaani kama vile yeye hawezi.
Basi akinipiga ndo hapo na mimi nitajua kumbe huyu bwana ana mkono Atakuwa hajui kuhandle mwanamke.
Mkono
Kama anamrekebisha naye ananipiga vibao ndo
Si umeutafuta mwenyewe huo mkono.
Na yeye anakurekebisha hivyo hivyo.
imeisha hiyo.
Wewe si ulimrekebisha kwa maneno, yeye anakurekebisha kwa vitendo, anakukaanga.
Huo mkono umeutafuta mwenyewe. Maanake
In short, tuzungumzie, tusilumbane sana.
Nani?
In short ni kwamba kwenye mahusiano, Beatrice, wewe ni mtoto mdogo sana, hujui mahusiano. Kwa hiyo kwenye mahusiano, unapoanzisha mahusiano na mtu mwingine, jaribu. Ananiangalia vibaya sana.
Yaani hiyo kauli hata mimi ningekupiga jicho la maana.
mtoto mdogo.
Yaani lakini sawa, usimind.
Sikiliza.
Kasema mtoto mdogo kwenye mahusiano. Pengine wewe ulianza mahusiano ukiwa na miaka yako
Yeah.
Kabla yake.
hiyo hiyo.
Yeah.
Mimi niko kwenye character eti.
Sahi kwenye ngoja.
Niko kwenye character yangu naendelea.
Kwenye age yake bado, Beatrice kwenye age yake bado hajajua mahusiano.
Au sio?
So mimi yeah.
Akuzidi wewe.
So mimi
Una experience nyingi.
nina uzoefu kwenye mahusiano. So ninachokushauri,
Inaonekana huyu kaanzia tangu shule ya msingi.
no. Mimi mahusiano nimeanza juzi tu.
Au sio?
Yeah, nimeanza mahusiano 2015 ndo nimeanza mahusiano. Yeah.
Wakati una miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 18 years. Mimi bado 18 years, 2015 nilikuwa na 18 years.
18 years miaka mingapi?
Yeah.
Sijasoma.
Miaka 18.
Muulize, muulize.
18.
18.
Yeah. So
Da Beatrice.
18.
Hatujapigwa za uso
Hizi kamba hizi.
sijawapiga.
hapa.
Hizi kamba, hizi kamba.
Sijawapiga za uso.
Wewe huoni mzee kabisa huyo.
Sasa mimi nina uzoefu kwenye mahusiano.
Umri ni namba.
Sikiliza, nilikuwa na miaka 18 2015. So ndo nilianza mahusiano.
Sio 16.
Ndo nilianza mahusiano. Mimi bado wewe unanionaje wewe? Wewe angalia kwanza na baby face. Mimi bado mtoto. Mimi sio huwezi fananisha na Beatrice. Beatrice ni mtu ana miaka sijui mingapi.
Sasa kwa nini useme yeye mtoto mdogo kwenye mahusiano? Inaonekana wewe
Exactly.
Lakini yeye ameanza mahusiano juzi hapo.
ulianza muda.
Beatrice ameanza mahusiano juzi. Hapo Beatrice ni kama wa kaskazini, sijui Mchaga. Unaona hajui mahusiano vizuri.
Wazee wa nguvu nguvu.
Mimi sio Mchaga, mimi sio Mchaga.
Hajui mahusiano.
Sio Mchaga kabisa.
Tulia Beatrice, tulia, siongei na wewe, tulia.
Kwa hiyo Wachaga ndo wajue nini? Oya, mimi sihusiki huko jamani.
Tulia, tulia Beatrice.
Okay.
Jamani sihusiki huko, msije mkanitafuta mtaani.
Tulia Beatrice, mimi naongea.
Huyo ndo anayezungumza.
Mimi kama dada yako naongea. Kwenye mahusiano jaribu, unapoanzisha mahusiano mapya, jaribu kuficha madhaifu ya mpenzi wako. Yaani kama kuna madhaifu anafanya, jaribu kuyaficha. Usio unamwambia, kwa sababu unavyoenda unamwambia babe, hichi na hichi mimi, hichi na hichi hivi. Yule mwanaume yeye kwenye moyo wake hawezi kukuonyesha usoni, lakini kwenye moyo wake anaumia.
Sasa akimficha atajirekebishaje?
Unajua mwanaume, mimi sasa nije, sasa mimi ndo tuchukulie mimi ndo mwanaume jike. Mimi ni mwanaume, nakuja nakwambia mpenzi wangu, mimi hichi kitu unachofanya, ama nakwambia mpenzi wangu, unavyoshinda na manguo hizi nyumbani mimi sipendi, afu unavyosweat unanuka jasho mimi sipendi. Wewe kwenye moyo wako utafeel vibaya, japokuwa utajirekebisha, lakini utafeel vibaya. Hiyo kitu huwezi sahau kwenye maisha yako.
Sasa huoni kama unakuwa umemwambia ukweli?
Hauwezi sahau hicho kitu kwenye maisha yako. Wewe kama unataka sio hivyo, jaribu tafuta njia, ama hata zumzunguke, tafuta njia ya kumwambia taratibu, maybe mkiwa faragha, unaona?
Na ukweli ndio unaohitajika kwenye maisha.
Maanake atafute hekima ya kuongea naye.
Tafuta hekima kumwambia. Lakini Beatrice unavyomwona yeye anatumia ubavu kama Wasukuma wanavyosema ule ubavu sana.
Jamani, mnao No, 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 no. Jana ni jamani, wapenzi watazamaji, mimi binafsi sijawahi kumwambia mpenzi wangu kumlinganisha na ex.
Wewe.
Sijawahi kabisa. Lakini kuna wasichana
Kwa hiyo unawapoteza wenzio hapo.
Kwa hiyo wewe hapa. Kwa hiyo wewe hapa.
mimi nimeshuhudia rafiki yangu. Yaani mpaka unashika unasema huyu kwani anamfanyia hivyo boyfriend wake?
Kwani anamtajia au? Yaani anamlinganisha hata pesa. Mfano anasema baby nina shida na 10,000, labda anatuma 5,000, anaanza kubwabwaja. Yaani huyu bwana, yaani bora ile jibaba alilokuwa nalo juzi. Yaani ule ukisema tu baby nitumie pesa anatuma 50,000. Yaani baby nimeomba 10,000 anatumia 5,000. Yaani ataongea na ataenda amwambie. Unaona?
Yaani wewe unaachana naye siku mbili nyingi wewe.
Yaani binafsi mimi sijawahi kufanya hivyo.
Na ukimchunguza kwenye mahusiano yake huyo hadumu na wanaume.
Hawezi kudumu.
Hawezi, hakuna mwanaume anayependa hivyo.
Ya, jamani msinielewe vibaya. Mimi sio tabia yangu, lakini nawawakilisha wale wasichana ambao wanafanya. Wapo wasichana wanafanya hivyo vitu kabisa.
Na huyo msichana kwenye mahusiano hadumu kwenye mahusiano. Mimi nakwambia akimaliza 1 month ama 2 weeks kwenye mahusiano, huyo mwanaume ni mvumilivu.
Ya.
Na mimi tu kwa kumalizia kabisa napenda kusema kuwa unajua ukizungumzia mapenzi maanake unazungumzia upendo. Ukishazungumzia upendo maanake utaongelea ndani yake kuna kitu kinaitwa wivu, sorry. Kuna kitu kinaitwa wivu. Sasa lazima uwe makini sana unapoongea na mpenzi wako katika swala la mtu wako wa zamani ambaye uliwahi kuwa naye, kwa sababu ukumbuke kwamba ataweza kuipokeaje hiyo taarifa ambayo unampa. Aidha inaweza ikamfurahisha kutokana na mada ambayo mtakuwa kwa mkiongelea, aidha inaweza ikamuumiza, aidha inaweza ikamfanya akaingiza vitu vingine kwenye akili yake. Maana kuna vitu vingine vitakuwa vinatokea, ataanza kuona kumbuka, na siku moja aliwahi kuniambiaga next wake aliwahi kufanya kitu kama hiki na hiki. Okay. Kumbe iko hivi. Maana yake unaanza kumuingizia matilio ambayo hayana msingi. Kwa hiyo kwamba unapokuwa na mpenzi wako jitahidi sana, lakini pia jitahidi kucontrol hasira, kwamba hasira isikusukume kiasi cha kuanza kumfananisha mpenzi wako na ex wako. Ukishamuita ex maana yake tayari hiyo habari yake imeisha. Kwa hiyo maana yake haina haja tena ya kumfananisha na kitu kingine. Huyo uliye naye ndo anayekufaa, ndo maana upo naye. Hiyo ndo point ya msingi, au sio jamani?
Upo sahihi.
Manake kama upo naye huyo ndo wa msingi, huyo amewazidi wote. Kwa hiyo huwezi kumfananisha na watu wengine ambao wamepita, awe ni ex au maex wengi. Au vipi bana?
Wakati tunasoma shule tulikuwa kuna hesabu ile kutafuta thamani ya x. Maana yake ni kwamba x ni kitu ambacho hakina thamani kwenye inayojulikana. Na ndio maana unakuta maswali yake tafuta thamani ya x ili uanze kukokotoa kukokotoa, pite huku pite huku ndio uipate iko ndani huko imejificha thamani ya x. Sasa unapokuja kuniambia yani unifananishe mimi na x, yani sikuelewi.
Asante sana wapenzi wa tazamaji wa CMB Bright TV kwa kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, lakini pia shukrani zangu za dhati nimshukuru director wangu, director anayetufanya tuonekane vizuri kabisa mahali hapa, director Panzi, na shukrani za dhati kwa wote ambao walifuatilia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tukutane tena siku nyingine na wakati mwingine. Kwa elimu.
Bye bye.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023 191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.